Kwa hiyo ni moja kwa moja wanaume tunaposikia siku ya mwanamke duniani, chama cha wanawake, sijui chama cha kutetea haki za wanawake, sijui nani, yaani moja kwa moja mlengwa hapo ni sisi wanaume.
Mm. Yeah. Mm. Yeah.
Sisi ndio hasa walengwa.
Mm.
Yaani ndio maana hatukisikiliza hotuba za wanawake leo nyingi watazungumza unyanyaswaji na mwanaume, watazungumza kwamba haki zao zingine hawazipati kwa mwanaume, watazungumza wanaminywa demokrasia mwanaume, sijui vitu gani gani mwanaume.
Mm. Mm. Na mwanaume.
Yaani sisi ndio tutakuwa kibwagizo siku nzima ya leo.
Mm. Mm.
Wakati mwingine hawatatutaja, yani watakuwa wanazunguka kwamba ukombozi wa mwanaume wa mwanamke.
Mm.
Hey, mwanamke lazima ujitambue, mwanamke lazima ujikomboe, mwanamke si lazima lakini hawatusemi tu moja kwa moja, lakini kiukweli hapa mlengwa mwenye kuandaliwa hata hii siku ya wanawake duniani, mlengwa mkubwa ni sisi wanaume, ni sisi wanaume.
Ni mwana.
Kwa hiyo nafikiri wamama wanataka wakati mwingine kupitia hizi siku zao hizi za sikukuu zao, vyama vyao, wanajaribu kujaribu kutukumbusha wanaume tuelewe umuhimu wao, na namna Mungu alivyowaleta kwetu, kwamba ni watu wa thamani katika maisha yetu.
Yeah.
Tuitambue thamani ya mwanamke kwenye maisha yetu. Ndio maana hata hizi sikukuu zimewekwa, mlengwa mkubwa ambaye anakumbushwa hapa ni mwanaume, kwamba itambue thamani ya mwanamke hapa duniani.
Yeah. Na katika haya ambayo tunayasema hivi sasa, sisi wanaume katika hii siku ya wanawake tuna nafasi gani hasa?
Kwa sababu kiukweli sisi ndio walengwa.
Mm.
Unajua hii hata wanaposema siku ya wanawake duniani, sio nini duniani, haya yote ni mafumbo tu. Wanawake wa sasa huwezi kuwalinganisha na wale wanawake wa zamani. Kiukweli wanawake wa zamani walikuwa hata kwenye mambo ya ndoa walikuwa hawaolewi, wanachukuliwa tu. Kwa sababu we niambie, baba anazungumza na muoaji, mtoto wake hata hayupo. Wanakubaliana. Anasema mimi nampenda mtoto wako. Ah, unampenda? Eh. Ah, utanipa ng'ombe, utanipa ng'ombe kadhaa. Yaani baba anachukua mali na kila kitu. We binti hata hajui. Anakuja tu kuja kuambiwa, "Hey, njoo hapa. Unamwona yule pale? Hey, ndio mume wako." Ha. We baba, mimi sasa hey, ndio mume wako. Mimi nishachukua ng'ombe, nishachukua mali. Sasa hebu niambie, huyu binti akienda kule ameolewa au amechukuliwa?
Amechukuliwa.
Na akichukuliwa anafika kule anawakuta wanawake wengine. Ndio maana unakuta kipindi kile wanaume unakuta ana wanawake watano, sita. Sasa unafikiri hapo kwenye wanawake sita, saba, changamoto ziko wapi za wivu, za nini?
Mm.
Kwa sababu hata sipolala kwako unahisi amelala kwa mwenzangu.
Mm.
Kumbe wakati huo hata kwenu wote hajalala, amelala tena nje ya lakini hakuna mtu anayefuatilia.
Yeah.
Kwa hiyo kipindi kile wamama walikuwa wanakaa pale kama mali ya mtu ambaye hawezi kuhoji chochote, hawezi kunini chochote, hata akipigwa haruhusi kushitaki, haruhusi kusema kokote. Yani hata kuna baadhi ya makabila, ndio maana nimeandika kwenye nani zangu kwamba changamoto za mwanamke anazokutana nazo kwenye mila na desturi zetu na dini zetu. Yani ilifika mahali kuna baadhi ya makabila mwanamke hata anapopigwa haruhusi kushika fimbo.
Mm.
Yani amwache anyamaze.
Yaani anyamaze tu ziingie.
Yani akishika fimbo atashtakiwa tena kwamba wakati nampiga alishika fimbo, alizuia. Kwani anazuia mimi kupiga mali yangu? Kwa hiyo wanampa faini, anapika pombe, anawapikia wale wazee kwamba kwa nini ulikinga fimbo ya mume wako?
Mm.
Huruhusi kukinga fimbo ya mume wako. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vilikuwa vinafanyika kipindi kile, zilikuwa changamoto kweli kweli. Lakini sasa mwanamke wa leo sio yule ambaye utapiga eti hawezi kukinga fimbo.
Mm.
Yaani sio mwanamke wa vile kwamba unaweza hata kurudi saa 8 bado anasema asante mume wangu umerudi saa 8 usiku, jamani pole.
Mm.
Haiwezekani. Wanawake wa sasa hivi ni wanawake ambao kwanza wanazijua haki zao, ni watu walioelimika, ni watu ambao wanajua yale mambo ambayo anatakiwa afanyiwe na mume wake.
Mm.
Kwa hiyo ukiniuliza swali, sisi wanaume tuna nafasi gani? Nafasi yetu ni kubwa ya kutambua kwamba tunatakiwa kuviupdate vichwa vyetu, tusivifananishe na babu zetu wale wa zamani, kwa sababu babu zetu waliishi na wale bibi zetu ambao ni tofauti na wamama wa sasa.
Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo lazima tuviupdate vichwa vyetu na tutambue thamani yao katika familia zetu.
Na kuna